Hali gani mpenzi mtazamaji wa TMC TV, nikukaribishe katika habari ambayo inaletwa kwako nami mtangazaji wako Shadda Salum. Mstahiki Meya Manispaa ya Temeke Mheshimiwa Abdallah Chaurembo awahamasisha wanawake kufanya marejesho ya mikopo yao wakopayo serikalini ili fedha hizo ziweze kutumika katika kuwakopesha watu wengine. Amezungumza hayo katika ghafla ya uzinduzi wa jukwaa la wanawake katika mtaa wa Makuka Kusini, kata ya Mbagala Kuu, jijini Dar es Salaam.
Mara nyingi ukija katika vikao kama hivi, kila jukwaa linasema tunahitaji mkopo wenye riba nafuu, mkopo wenye riba nafuu, si ndio kauli zetu jamani? Lakini mimi nakumbuka mwaka 2010 mpaka 2015 tulileta fedha katika kata zote za manispaa ya Temeke. Kipindi hicho kata yenu alikuwa diwani Malawandu. Kila kata ilipewa fedha kwa ajili ya mfuko wa wanawake na vijana. Mwenyekiti, lakini utatusaidia sana. 2010, 2015 nafikiri kwa mwenyekiti, unakumbuka zililetwa fedha kutoka halmashauri kwa ajili ya kuwakopesha kina mama na vijana, si ndio? Fedha zile hamkurudisha na hazikuwa na riba. Naomba tuelewane kidogo hapa. Sisemi kwamba ni nyinyi, inawezekana miongoni mwenu wamo, lakini
Wakina mama oye!
tulileta fedha hapa na mwenyekiti anathibitisha zilikuja. Kitendo cha kutokurudisha mnawasababisha wenzenu wasipate mikopo hiyo.
Aidha, ghafla hiyo iliambatana na tukio la kusimika viongozi wa jukwaa hilo la wanawake ambao wanaongoza vikundi 25 vya wanawake wajasiriamali, ambapo mwenyekiti wa jukwaa hilo alikuwa na haya ya kusema.
Jukwaa letu la Makuka Kusini lina malengo mengi kama vile biashara ndogo ndogo, ufanisi wa kina mama na kazi za mikono yao. Pili, tumejiandaa kufanya mambo mengi tu katika mtaa wetu kama hivyo mnavyoona, tumemwomba kwenye jukwaa la kina mama mtu kujiunga, hajiungi peke yake, tunajiunga ni vikundi kwa vikundi. Umeshafahamu eh? Kikundi kimoja baada ya kingine. Ndio maana katika mtaa wetu una vikundi 25. Ndio ambavyo viko hapa kwenye jukwaa letu tunazindua leo. Kwa hiyo hapa hakuna mtu mmoja mmoja, ni vikundi kwa vikundi. Ila kibiashara ndio tunawezeshana kufanya kila mmoja na biashara yake, afu kuna biashara ya kikundi. Sasa ushauri wangu zaidi mimi kwa kina mama wenzangu wa mitaa mingine nilikuwa naomba wafanye kama tulivyofanya sisi, maana hapa wapo wengi tumewalika wageni ambao wametoka mitaa mingine mingine. Nadhani wameona mtapata kama funzo fulani kwetu sisi. Sisi tumependana na tuna kauli mbiu yetu, kina mama tunaweza, kina mama tupendane, mtaa Makuka Kusini. Kwa hiyo naomba na wao wapendane ili wafanikishe malengo yao. Asante.
Na huu ndio mwisho wa habari kutoka hapa TMC TV, ambapo ulikuwa nami mtangazaji wako Shadda Salum. Nikusihi tu mpenzi mtazamaji kuendelea kusubscribe chaneli hii kwa taarifa mbalimbali kutoka hapa manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam. Kwa heri.